Habari za leo na karibu tena katika chaneli hii ya Kiswahili ni Urithi, na kama kawaida ninawaletea video nyingine. Kwanza kabisa ninapenda kuwashukuru wale wote ambao wamesha subscribe, ambao wanaendelea kutazama video. Kwa kweli ninawashukuru sana, na nimefikisha miezi 6 leo tangu nianze rasmi kuwa na channel hii ya YouTube, na ninawashukuru sana, naomba muendelee kuniunga mkono. Sasa ninataka leo kutafuta udongo hapa kwa ajili ya kupandikiza miche ya pilipili. Ni pilipili ambazo nilichukua tu mbegu na nikaweka kwa ajili ya kupanda. Sasa ninataka nitafute udongo, na hapa kuna udongo ambao porini tu hapa kama mnavyoona, na udongo huu unafanana kabisa na udongo ule wa compost ambao unatokana na mabaki ya vyakula na mimea na vitu mbalimbali ambavyo ni organic. Kwa hiyo hapo kama unavyoona udongo hata mkononi haubakizi uchafu. Kwa hiyo ni udongo ambao ni mzuri kwa macho. Kwa hiyo ninafikiri kwamba utafaa kwa ajili ya kupandikiza. Kwa hiyo sasa ninataka kuangalia hapa sehemu ambayo naweza nikapata, kwa sababu kuna miti mingi kama unavyoona. Kwa hiyo inabidi nitafute kwa kuchimba ili niweze kupata angalau huo udongo. Basi na huo udongo, yani hata ukiushika hivi unakuwa ni mwepesi, na najaribu kuangalia hapo haubakizi ile uchafu sana mikononi, tofauti na ule udongo mwingine ambao sio wa compost. Kwa hiyo hapo kama unavyoona kuna majani mengi, na kwa sababu ni porini imekuwa yale majani yanachanganyika na udongo, yanachanganyika na mabaki mabaki mengine ya miti kutengeneza udongo wa namna hiyo. Kwa hiyo nitachukua huu udongo na kuchanganya na udongo mwingine ili nione kama utakuwa na manufaa. Kwa wale ambao ni wataalamu wa kilimo, mnaweza mkatuambia huu udongo mnafikiri utakuwa unafaa? Kwa sababu nataka nikajaribu kwenda kupandia pilipili. Kama nilivyosema, ni pilipili ambazo ni pilipili tu niliikata nikaitunza zile mbegu zake, na sasa nataka nipande. Hiyo pembeni ni miti ya blueberries, kwa sababu sasa hivi msimu wa majira ya joto umeshapita. Kwa hiyo sasa ni kama hakuna vitu, vinaanza kupungua uzalishaji. Tunaelekea msimu wa baridi sasa hivi. Kingine ni kwamba huku udongo huo unauzwa kwenye maduka ambayo wanauza mbegu, wanauza miche, wanauza pia na udongo kwa ajili ya kupandia, kwa sababu udongo wa huku haufai sana kwa kilimo bila kuwekea wekea vitu vingine, yani ambao umeuchukua tu sehemu yoyote. Tofauti na nyumbani unaweza ukachukua udongo, yani sehemu kubwa unaweza ukapata udongo wa kupandia. Basi endelea kutazama uone kitakachofuata. Sasa nimekuja sehemu nyingine, kwenye hapa kuna mwamba mkubwa, kwa hiyo chini yake kuna udongo ambao unaonekana ni udongo bila kuchanganyika na vitu vingine. Nitachukua huu udongo na kwenda kuchanganya na ule wa mwanzoni. Kama unaona unaonekana uko tofauti hata kwa rangi. Kwa hiyo nitachukua huu na kuchanganya na ule mwingine na kuona utatokeaje. Basi hapa ilikuwa ni asubuhi na mapema, ilikuwa kama saa 3 hivyo. Ni siku ya Jumamosi, kwa hiyo palikuwa kimya sana kwa sababu wanafunzi hawaendi shule na watu wengi pia wanabaki nyumbani. Kwa hiyo ni kawaida kabisa watu kulala muda mrefu siku ya Jumamosi kama mtu haendi popote, kwa sababu wanajua siku zingine anakuwa na mizunguko mingi. Kwa hiyo sasa ninarejea nyumbani na kijua kimechomoza kama hivyo. Hapa utaona kuna mwamba mkubwa sana hapa ambao unatengeneza kama mlima, na pale mbele hapo upande wa kulia unaona huo wavu wanagongelea kwa ajili ya kuzuia maporomoko yale ya mawe.
Na pia maji yasiharibu sana, yasiharibu tuseme njia, yasilete maafa kiufupi. Hiyo ndo miche yangu ya pilipili kama unavyoona. Nilichanganya udongo, nikachanganya pia na majivu kwa ajili ya kuua vijidudu. Nilisoma mahali kwamba unaweza ukachanganya na majivu kwa ajili ya kuua vijidudu ambavyo viko kwenye udongo. Basi asanteni sana kwa kutazama na tutaonana katika video zingine. Kwa heri.